Intellectual knowledge.
And DAPK party leader Eugene Wamalwa has today slammed President William Ruto's government over looming withdrawal of private hospitals from Social Health Authority services. Speaking in Malava during the burial of Samuel Muchina Malulu, brother to Malava Member of Parliament Malulu Injendi, Wamalwa asked the government to stop what he called public relations gimmicks surrounding the SHA, saying it was a failed insurance scheme that should be done away with. Mumias East Member of Parliament Peter Salasya echoed similar sentiments, terming the SHA as a scam meant to benefit a few individuals.
Kuanzia next week, I can tell you this, wale ambao wana private hospitals wote wanaenda kukomesha huduma. All faith-based organizations za hospitali ikiwemo kanisa Katoliki na makanisa mengine wanaenda kusimamisha mambo ya huduma sababu SHA is not working. Ndio sababu tukiwa hapa tunataka tumwambie Mheshimiwa Rais na serikali hii, sikiza wananchi.
Huwezi danganya Mkenya hapo, mwambie register. Na umesikia juzi madaktari wanasema kuanzia Monday wanaenda kugoma kwa sababu hawajalipwa 30 bilioni yote. Ndio tumeambia wabunge tukiwa kule Naivasha, nikawaambia kwamba tunataka tuende tutoe ile kitu inaitwa SHA. Nikaambia wabunge kwa sababu it is a scam ya kubenefit few individuals katika serikali, lakini mtu wa chini hapa hawezi pata matibabu. Na hiyo ndio kitu, kwa sababu mambo ya matibabu ndio muhimu kwa maisha ya Mkenya.
Tonight.